Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia wa kufuzu AFCON ambao tumetoka kutazama, basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya taifa ya Benin wakiwa nchini kwao wakiwaalika Senegal, ambapo ikumbukwe Senegal ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la AFCON, ambapo tumeshuhudia weekend hii timu nyingi zimeweza kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa hii ya AFCON kwa mwaka 2024, ambapo tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu winga machachari wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Pape Ousmane Sakho ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo wake wa kwanza wa kimashindano dhidi ya timu ya taifa ya Senegal ama senior team, ambapo tumeshuhudia Senegal ikiwa ugenini imeweza kulazimishwa kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya taifa ya Benin. Kwa upande wa mchezo huu basi, katika kipindi cha kwanza dakika ya 43 kupitia kwa Abdoulaye Seck, basi timu ya taifa ya Senegal waliweza kujiandikia bao lao la kwanza, lakini bao la kusawazisha kwa timu ya taifa ya Niger lilipatikana dakika 78 kupitia kwa Rachidi Moumini, ambapo tunaona kwa upande mwingine wakaweza kuifanya Senegal kuweza kupata sare yake ya kwanza katika michuano hii mikubwa ya AFCON, ambapo mpaka sasa Senegal wamecheza mechi 5 wakishinda mechi 4 na kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya Benin, lakini tayari Senegal imeweza kukata tiketi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya AFCON. Lakini katika mchezo huu mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho aliweza kupata nafasi ya kucheza, ambapo tunamfahamu Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji pekee wa Kiafrika ambaye ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Senegal. Na Pape Ousmane Sakho aliingia katika mchezo huu dakika ya 80 akichukua nafasi ya Ismaila Sarr, ambapo tunamjua Ismaila Sarr ni mchezaji ambaye anacheza Watford ya kule nchini England. Na mchezaji Pape Ousmane Sakho aliweza kucheza kwa dakika 10 tu, lakini katika dakika 10 ambazo ameweza kucheza aliweza kugusa mipira 9 na aliweza kupiga pasi 4. Pasi hizo zilikuwa kwa usahihi, na kwa upande mwingine aliweza kufanya faulo moja. Na mchezaji Pape Ousmane Sakho tunamshuhudia aliweza kupata average ya 6.2 kati ya 10, lakini aliweza kucheza na mangwiji kama Nampalys Mendy, aliweza kucheza na mchezaji anayofahamika kwa jina la Sadio Mane. Kwa mara ya kwanza mchezaji Pape Ousmane Sakho ameweza kucheza timu ya taifa ya Senegal akiwa na Sadio Mane. Kituo kinachofuatia kwa sasa Senegal ni mchezo wa kirafiki dhidi ya Brazil, ambapo huenda Pape Ousmane Sakho akapewa nafasi zaidi ya kuweza kucheza mchezo huu utakaochezwa huko Brazil. Nenda eneo la comment kwa kitendo cha Pape Ousmane Sakho kuweza kucheza mchezo wake wa kimataifa kwa mara ya kwanza. Wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo